Bwana, kuwekeza ni miezi 6. Unalipa kidogo kidogo kuanzia 1000. Kitu chochote kile, ni TV, ni friji, ni washing machine.
Kuanzia bei gani?
1000.
Hebu ngoja kwanza. Wewe Mchaga wewe. Hivi nyinyi mnataka mpendwe vipi Wachaga nyinyi? Hivi mpendwe vipi? Sasa hata 1000 unawekeza hapo, unachukua unachotaka, ndoto zako zinatimia. Sasa unaenda kufanya nini Dar es Salaam? Hebu rudia tena kusikie.
Bwana, kuwekeza ni miezi 6.
Ehe.
Unaanzia shilingi 1000. Kidogo kidogo, ukimaliza unachukua mali yako.
Eh bwana, msinitanie bwana, mimi niko kazini bwana. Hata 1000 lete. Sasa ukiwa Mchaga njoo hata kwa miguu bure tu njoo. We vipi bwana wewe? Meku ndo kila kitu. Meku ndo kafanya ndoto za Wachaga katika mkoa huu wa Moshi zibadilike. Acheni ubinafsi. Sasa unamwachaje Mchaga mwenzio? We Mpale uko wapi? Njoo hapa kwa Meku. Wapale wenzio si hao wanahudumia ndani humu. Acheni mambo yenu ya ubinafsi. Eti nenda Dar es Salaam kufuata TV. TV si ziko kwa Meku wewe una kichaa. Unaambiwa hata 1000 lete, si kwa tu pesa tunaithamini. Baadaye inatimia na kwa milioni hiyo. Hasa nyinyi wasomi ndo wababaifu. Nyie hapo ndo msikie mniangalie. Acheni mambo yenu nyie.
Kitu kingine. Akishamaliza kulipia, tunampelekea, tuna free delivery sehemu popote pale.
Ndani ya Tanzania.
Tunampelekea hadi nyumbani kwake.
Unasikia kazi hiyo? Yaani ukishamaliza tuna delivery mpaka nyumbani kwako. Hiyo ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania. Uwe Mwanza, uwe Mbeya. Si tupo Meku International Limited kwa ajili yenu. Haswa nyewe mnaojenga maapartment Mwanza, Wachaga sio wa pale. Njoeni hapa mchukue vitu vya majumbani, maapartment hivi hapa, mafriji, ma TV, kila kitu kinachohitajika. Acheni ujinga bwana. Wachaga tunapendana hadi kwenye misiba, kwa nini kwenye biashara tupendani bwana? Leo mimi naongea na niuma. Kwendeni msiniangalie bwana. Njoeni kwa Meku wa shamba nyinyi.